Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa kabisa kualika siku ya leo tena katika tafakari yetu ya neno la Mungu ambayo ninapenda kuileta kwako leo hii. Kuna habari nilishawahi kuisikia ya mume na mke ambao walienda kwa wazazi wao na lengo lilikuwa ni kutafuta msaada wa changamoto yao ya ndoa. Na huyu mume alikuwa analalamika kwamba anasema, mke wangu daima haoni jambo jema kwangu, daima huwa anaona mambo mabaya tu kunihusu mimi, ataona mambo mabaya tu ninayofanya. Hata kama akilala usiku akaota, akija kunihadisia hiyo ndoto ni ya mambo mabaya tu yatakayonipata. Hizo ndizo ndoto anazoota. Akasema hata nikijitahidi kuwa mwema namna gani, bado atatafuta ubaya katika huo wema ninaofanya. Akazungumza kwa uchungu akasema, yani hata kama ningekufa leo alafu akasikia kwamba nimefufuka, bado mke wangu angelalamika na kunishutumu kwa kuwa ninachangia tatizo la ongezeko la idadi ya watu duniani, kwamba kwa nini nifufuke, nachangia tatizo la ongezeko la idadi ya watu duniani. Sasa elimu ya saikolojia, ndugu yangu, inatuambia kwamba kuna watu wenye mtazamo hasi au negative focus. Kuna wengine wana mtazamo chanya, positive focus. Mtazamo wa huyu mama, wa huyu mke, kama ni kweli yuko hivyo, basi huu mtazamo unaitwa mtazamo hasi. Unaitwa mtazamo hasi kwa sababu mtazamo hasi ni pale ambapo watu wanaona tu mambo mabaya ya watu na matukio, wanaona mambo mabaya tu. Mtazamo hasi unamfanya mtu karibu kila wakati yeye awe anaona mambo mabaya tu maishani, haoni jambo jema. Hata kama amevaa nguo imempendeza, akaambiwa kwamba hongera, umependeza, bado ataona kama watu wanamkashfu au kama watu wanamchora. Atasema kwamba mmezoea kunichora, mmezoea kunidharau. Unajua, daima huyu mtu hawezi kuappreciate, hawezi kufurahi akasema asante, hawezi. Sasa kinyume cha tabia hii ni ile tabia ambayo tunaita naive, unajua, ambapo mtu anaona tu mambo mazuri au hana uwiano katika mtazamo wake, hana uwiano. Ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 12 mstari wa 22 mpaka wa 24, tunakutana na habari inayoonyesha mtazamo hasi. Hii ni habari ya Yesu kumponya mtu aliyekuwa bubu na kipofu. Alipomponya yule bubu na kipofu, yule bubu na kipofu aliweza kuongea sawasawa na akaona sawasawa. Sasa cha kushangaza ni badala ya watu kumtukuza Mungu na kufurahi kwamba huyu ndugu yao, huyu rafiki yao, huyu mwanakijiji mwenzao, unajua sasa hivi amepona, labda ataweza kuendesha maisha yake vizuri, ataweza kujitegemea vizuri. Badala ya kufurahia hivyo, ghafla hawa watu wakageuka, wakaanza kumshutumu Yesu kwamba anatumia uwezo wa Beelzebuli mkuu wa pepo kuponya. Sasa huu ni mtazamo hasi kwamba mtu anatafuta baya hata katika jema la wazi kabisa, bado anatafuta baya. Lakini tujifunze kitu kutoka kwa Yesu, kwenye ile reaction ya Yesu. Unajua ndugu zangu, Yesu daima alifanya jambo jema aliloliamini bila kujali watu watasema nini, bila kutafuta approval ya watu. Hakutafuta approval ya watu. Yeye alifanya alichokifanya bila kujali watu watapenda au la, kwa sababu yeye anafanya kwa ajili ya watu, for the good of the people, period. Amemaliza. Sasa unapokutana na watu wenye mtazamo hasi namna hii, nashauri mambo mawili hapa. Jambo la kwanza, unapokutana na mtu mwenye mtazamo hasi, mwenye negative focus, wala kisikusumbue, wala usikwazike bwana. Mtu mmoja aliwahi kusema akasema, unaacha anachosema kiingilie sikio hili kinatokea sikio hili, alafu unaendelea kufanya jambo jema unalolifanya au unachopaswa kufanya. Unajua duniani leo kuna watu wengi sana wamekwama, wameshindwa kupiga hatua kwa sababu ya kuangalia Au kusikiliza watu wenye negative focus, wenye mitazamo hasi. Sasa tafadhali tusiwe mmojawapo wa hawa watu. Ushauri wa pili ni huu, kwamba usipuuze tu maoni yote mabaya, usipuuze tu maoni hasi yanayokuja kwako, usiyapuuze tu ukayapokea kana kwamba yanatoka kwa mgonjwa wa akili. Hapana, kuna uwezekano kukawepo chembe ya ukweli katika kile wanachosema, alafu ukakifanyia kazi ukasonga mbele. Unajua, unaweza kugeuza mtizamo hasi au maoni hasi unayopokea kutoka kwa watu, hata kutoka kwa maadui zako pia, yakawa sehemu ya kukufundisha na kukuongoza wewe mwenyewe ukajichunguza. Unaweza kutumia hivi. Okay, nachotaka kusema nini kwa kumalizia tu, sina lengo la kuleta contradictory statement, lakini itoshe tu kusema kwamba usikubali kukwamishwa na mitazamo hasi watu walionayo juu yako au kwenye jambo unalofanya. Lakini pia usipuuze kabisa. Tumia hii mitazamo hasi kama kioo cha kujitazama, uone, je, ni kweli wanachosema au la. Mitazamo hasi, ndugu zangu, inaweza kuwa sababu ya wewe kusonga mbele kama ukiichukua kama changamoto ya kutokuwa hivyo. Yaani uone kwamba unaambiwa usiwe hivi, usiwe vile, uone hivyo. Ninakumbuka siku moja tulikuwa tunasherehekea birthday ya ndugu yangu mmoja wa shirika pale Maua, na nilipoeleza sifa zake nyingi kabisa ambazo ni za kweli, tukampa na yeye nafasi ya kusema katika siku yake hiyo. Aliposimama alisema, "Nashukuru kwa mazuri yote mliosema juu yangu. Huenda siko hivyo bado, ila mnaniambia kwamba ninapaswa kuwa hivyo." Ndugu zangu, daima tuchukue changamoto na mitazamo mbalimbali ya watu, wedha ni mitazamo hasi au ni mitazamo chanya, tuichukue kuwa sababu ya sisi kusonga mbele na sio kuturudisha nyuma. Kwa hiyo tuombe Mungu atujalie neema ya kutazama anavyotazama yeye. Tuombe Mungu atujalie neema ya kufanya au kureact jinsi Yesu alivyoreact. Fuatana nami katika kipindi kinachofuata. Kama ni mara yako ya kwanza unatazama video hii, hujawahi kusubscribe, ninakushauri unaweza kusubscribe, unaweza kulike, ukacomment, ukatoa comment yako kwenye comment section, lakini pia unaweza kuituma kwa ndugu jamaa na marafiki, nao wakapata mafundisho haya. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Tumsifu Yesu Kristo.